Kuna muda huwa naona kama industry ya muziki wetu hapa East Africa inasonga mbele, kuna muda naona kama imestuck pale pale, kuna muda naona kama inarudi nyuma. So right now ndo hivyo tena, hakuna hata msanii mmoja ambaye amepata nomination hata moja kwenye tuzo kubwa kabisa duniani za BET. Ni miongoni mwa tuzo kubwa duniani, ni miongoni mwa tuzo ambazo zina heshima kubwa duniani. Kwa hiyo msanii akipata nomination kule, lazima itakuwa ni heshima kubwa kwake. Miongoni mwa wasanii ambao walishawahi kupata nomination huko ni pamoja na Rayvanny kutoka Tanzania, Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Sauti Sol na wasanii wengine kadha wa kadha kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Ila msanii ambaye alishawahi kuichukua tuzo hiyo ni Rayvanny peke yake. Eddy Kenzo pia kutoka Uganda alishawahi kupata nomination na wasanii wengine kutokea hapa East Africa, lakini msanii ambaye alishawahi kuichukua au kushinda tuzo hizo ni Rayvanny peke yake. Sasa naona kama mwaka huu 2023 mambo sio mambo. Hakuna msanii hata mmoja kutokea hapa East Africa ambaye amepata nominations kwenye tuzo hizo zilizotangazwa rasmi siku ya jana. Majina ya nominees walitangazwa rasmi siku ya jana wa tuzo hizo za BET Awards mwaka 2023. Msanii ambaye ameongoza kupata nominations nyingi ni Drake akiwa na jumla ya nominations 7. Amepata nominations 7. Lakini ukijaribu kuangalia kwa upande wa wasanii kutokea hapa barani Afrika, Burna Boy amekuwa msanii wa kwanza kutokea hapa barani Afrika kwenye historia ya muziki kupata nominations nyingi zaidi, msanii wa Kiafrika kupata nominations nyingi zaidi kwenye tuzo hizo. Amepata jumla ya nominations 4. Na wa Nigeria kiukweli wamezitawala, I mean right now hizo tuzo za BET. Jaribu kuangalia msanii bora wa kike wa R&B and pop artist, utamkuta pale Tems kutoka nchini Nigeria. So Tems anafanya vizuri sana. Utamkuta yuko na wasanii wakubwa pale kama kina Beyonce, kina Coco Jones, kina Lizzo na wasanii wengine hapo, na yeye utamkuta pale Tems. So Tems right now anawekwa kwenye kipengele kimoja na Beyonce, so anagombania tuzo na Beyonce. Can you imagine? Wapopo kiukweli wameendelea sana. Alafu kwenye best male R&B and pop artist utamkuta Burna Boy anashindana na kina Drake, anashindana na Chris Brown, anashindana na Usher Raymond, anashindana na The Weeknd na wasanii wengine. So unaweza kuona mziki wa Nigeria unavyopiga hatua. So Burna Boy anashindana right now kwenye kipengele kikubwa kabisa cha Best Male R&B and Pop Artist na kina Chris Brown, I mean Breezy, kina Drake, kina The Weeknd, kina Usher. Do I say ni maendeleo makubwa sana kwenye mziki wa Nigeria, right? Ukienda kwenye kipengele cha Best Collaboration utakuta ngoma ya Wizkid, Call Me Everyday. Yaani ya Chris Brown, right, ambayo amemshirikisha Wizkid. Call Me Everyday iko pale kwenye Best Collaboration au wimbo bora wa kushirikiana. Wa Nigeria hao jamani, wa Popo. Video Director of the Year utamkuta Burna Boy tena. Yuko na kina Director X, yuko na kina Dave Free na Kendrick Lamar na madirector pamoja na wasanii wengine kadha wa kadha. Tunaposema video director tunamaanisha mwongozaji bora. Ni kama hapa Tanzania usishangae Diamond Platnumz akaweka kwenye category ya video director. Kwa sababu kuna sometimes anawaga yeye ndo anakuaga mwongozaji, right? Anaongoza video. Kwa hiyo it's a normal thing. Utamkuta tena Burna Boy kwenye category ya Viewers Choice Award. Hapo utaikuta ngoma kama Break My Soul ya kwake Beyonce. Utaikuta ngoma kama About Damn Time ya kwake Lizzo. Utakuta ngoma kama Super Freak Girl ya kwake Nicki Minaj. Alafu utaikuta Last Last ya kwake Burna Boy, bila kuisahau Wait For You ya kwake Future akiwa na Drake pamoja na Tems. Kwa hiyo Tems anastahili kwa kweli. Category ambayo tulitegemea pengine tunaweza tukamkuta Zuchu ya best no, ya Best New International Act. Hii waga inakuwaga ni Viewers Choice. Zuchu hayupo, lakini wapo wapopo. Yupo mpopo mmoja anaitwa Asake. Asake kweli anastahili kuwepo kwenye hiyo Best New International Act, na hii waga ni Viewers Choice.
Kwa hiyo watu wakiamua basi mshindi anakuwa hivyo. Burna Boy pia utamkuta kwenye category ya Best International Act. Utamkuta anashindanishwa na kina Aya Nakamura kutoka Ufaransa, utamkuta anashindanishwa na Ayra Starr kutoka Nigeria, utamkuta anashindanishwa na Burna Boy kutoka Nigeria, utamkuta anashindanishwa kumbe ndo Burna Boy mwenyewe huyo. Utamkuta anashindanishwa na KO, amefanya vizuri sana kupitia ngoma yake ya Shete kutoka South Africa. Utamkuta anashindanishwa na mtu kama Stormzy kutoka UK, na wasanii wengine kadha wa kadha kwenye kategori hiyo. So Burna Boy bana ameziteka tuzo za BET mwaka 2023. Ndo msanii ambaye naweza kusema na mtabiria makubwa, akiendelea hivi ndo atakuwa msanii mwenye mafanikio makubwa zaidi kwenye historia ya muziki hapa barani Afrika. Kwa hiyo sasa hapa nadhani utanielewa. Waga haijalishi muda ambao msanii fulani amekaa kwenye industry. Haijalishi muda. Msanii anaweza akatoka hata leo na akapata mafanikio makubwa kulinganisha na wasanii wengine ambao wamekaa even 20 years hawajawahi kuyapata. Burna Boy naona inaelekea hivyo. Right now ndo msanii ambaye anafuatia kwa na nini viewers huko kwenye mtandao wa YouTube after Diamond Platnumz. Lakini hajaanza muda sana, lakini pia ndiye msanii ambaye kwa mara ya kwanza amejaza London Stadium ambayo ina watu, I mean inaingiza zaidi ya watu 80,000, unaweza ukaona. So amewazidi mpaka kina Wizkid, kina Davido, kwa muziki wa Nigeria ulikuwa umetawaliwa na hao miamba miwili, Wizkid pamoja na Davido. Burna Boy amevunja wa ufalme wa Wizkid pamoja na Davido. Hata hapa East Africa ikitokea right now unaona kidogo ufalme wa Diamond na Alikiba, Diamond na Alikiba. Kuna muda ilikuwaga Diamond na Harmonize, Diamond na Harmonize. Kwa hiyo Harmonize pia amekuja kuleta changamoto hivi. Rayvanny pia amekuja kuleta changamoto hivi. Marioo anakuja vizuri sana. Tumuombee afike mbali zaidi. Sasa swali ambalo watu wengi wanajiuliza, hakuna msanii yoyote yule kutokea hapa East Africa ambaye amechaguliwa kuwania tuzo hizo kwenye kategori yoyote. Ni kitu gani hasa wanamuziki au wasanii kutokea hapa East Africa wanakikosa mpaka kufikia hatua ya mwaka kama huu kutoingiza msanii yoyote kwenye tuzo hizo kwenye kategori yoyote ile, hata ya Best New International Act hakuna? Nini hasa tunafeli? Tunafeli wapi hasa? Nini hasa kifanyike? Hebu niachie maoni yako, alafu nitasoma oni moja baada ya lingine. Mimi kwa ninavyoona, ndio maana nilikuwa nasisitiza Diamond it's better, hakuna haja ya kukaa na kazi ndani wakati kazi zipo, right? Na imani kabisa na hizo international collab, so it's better kama mupania mwaka angeachia tu dude watu akaruka nayo. Huwezi jua, unaweza ukashangaa moja likafanya vizuri kimataifa na mambo yakawa burudani, right? Hebu niachie maoni yako, sitaki kuongea sana leo, nitakuja siku nyingine kuongea sana kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.